Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch pamoja na TEAM ZARI bwana. TEAM ZARI wao ni kukosoa tu.
Yeah, kile anachokifanya wenyewe wanaonaga anachokifanya Zari ndo kiko sahihi, lakini wamefanya kina Hamisa, kina Tanasha wanakuwa
Ila sema hapo zamani za kale Tanasha kwa TEAM ZARI alikuwa hana makuu. Lakini baada tu ya kuungana na Hamisa
ndio ikawa ni tatizo.
Hapo ndio ikawa ni tatizo.
Lakini hata ukiangalia hata ule muungano wao sioni kama uko serious kivile. Unajua ni kila mtu ana mambo yake. Unajua kipindi kile ilikuwa tu ni issue ya kazi, kwa sababu hata Hamisa mwenyewe aliweza kusema kwamba walikutanaje, akasema kwamba ni issue ya kazi, aliniomba kwamba niwashonee niwavalishe kwenye video yao ile ya Alaya ikiwa pamoja na Masauti, ndio ilikuwa mwanzo wa kukutana. Kipindi hicho kidogo tuweza kuona kweli wakaona huyu akipost anakuja comment, anakuja au ana like anafanya, lakini sasa hivi hizo mambo zimeshaisha. Yani hata sioni kabisa yani kwamba Hamisa yuko kwa Tanasha, Tanasha na posti huyu hapa, Hamisa na post kila siku mambo ya mara na close, lakini hatuoni kama hata anakuja mambo umependeza, hata kuongea kitu chochote.
Hata Tanasha kumwambia hongera.
Hongera, yani yupo kimya.
Au Tanasha au anamuonea wivu.
Kwa ushikaji ule Hamna, ushikaji tu kama yani Tanasha unajua ni dismind, ni mtu ambaye ni don't, yani anajali mambo yake, yani vitu vya kwanza kushobokea shobokea nini, unajua anaona kwamba mimi sitaki kama ma team team nini, sometimes kuharibiana nyoto, yani kuchafuana tu, unaonekana nikiwa na Hamisa watu wanaanza wananiongea hivi. Unajua kipindi kile alipokuwa karibu na Hamisa watu wakaanza kumwambia kama na Hamisa, Hamisa ni mtu mbaya sana, Hamisa ni hivi na hivi. Sasa inabidi sometimes wasikilize na watu, ufanye tu mambo yako. Tanasha ni mtu wa hivyo. Kwa hiyo hawa TEAM ZARI wenyewe useme tu ni watu ambao wanapenda wakiona Wanapenda yeye, wanakiona kwamba sasa tumuongelee nani, wanamchukua.
Wanapenda shari.
Kwa hiyo wana watu ambao ni watatu kwenye kikaango. Ni Zari the Boss, nani, Wema Sepetu, Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Donna Oketch. Hasasa wawili Wema Sepetu na Hamisa Mobetto ndio wana kikaango chao, yani kikaango wanachokitumia kuwakaanga watu hao wawili hao Hamisa na Wema kina mafuta mengi sana tofauti na cha Tanasha Donna Oketch.
Eti kikaango kina mafuta mengi sana. Sasa Tanasha bwana ameweza kupost hiyo picha na TEAM ZARI hapa wakachukua na kuja by the way kwenye hiyo picha Tanasha Donna Oketch bwana anaonekana ana mzura au kofia nyeupe. Alafu akaandika kwamba all the way platinum blonde. Baada ya kuandika vile bwana TEAM ZARI hapa wakaja akachukua hiyo picha na kuja na kusema kwamba shoga yangu nywele nyeusi ndo zinakupendeza. Hizo rangi za platinum blonde unaonekana kama kifaranga cha kuku.
Wivu hizo jamani. Sasa yeye mhusika ndo anajiona anapendeza. Kwa hiyo wewe unayemtazama hata kama hajapendeza machoni kwako, yeye akipendeza kwake inakuwa ni fresh. Kwa hiyo huwezi kumpangia mtu anafanya kitu anachokitaka yeye mwenyewe. Kwamba mimi nikivaa hivi napendeza.
Huyu hapa anasema kwamba eti kama nini? Kwa sababu kwamba kama kinyau vile. Unajua nyau aga zina unaposema labda ile blonde, ile platinum blonde, ni kitu fulani cheupe. Kwa hiyo huyu hapa anasema kwamba eti anakuwa kama nyau. Unajua nyau ule mweupe au kuku kifaranga cha kuku.
Kifaranga sasa kinakuaje?
Kwa sababu kwamba utanivunja mbavu wewe na profile yako hiyo. Kwa sababu kwamba Mrs Unbreakable bado yuko kumbe. Tanasha kajumbe kake kanaishi.
Kama Unbreakable. Watu wanaelewa katumia. Kwa hiyo kwani walikuwa wameshamsahau kwamba hayupo.
Umeingia sasa kwamba huyu ndo young and beautiful lady, akasema nope. Boss Lady akitua Bongo ndio anakuaga Pastor Donna. Boss Lady ako South Africa sasa hivi ameacha kuhubiri, haeleweki huyu. Anasema anageuka geuka kama kinyonga.
kama Caption zilikuwa za maombolezo.
Kipindi hivi ni kweli
Si ndio kipindi kile amekuja Zari ndo alikuwa anaandika sana caption funny, Insta stories zilikuwa ni nyingi sana nini, watu wanasema kwamba kuna nini leo? Kuna nini asili mbona anafanya hiki na hiki? Lakini baada ya kuondoka pia kabla hajaondoka aliweza kupunguza tu ile kuwa na post post vitu kama vile.
Watu wanakubaliana na watu kwamba Tanasha akija Zari.
Amna, labda tu anakuja kwenye kipindi ambacho pia yeye anakuwa hayuko sawa. Unajua sometimes kitu unaweza kufanya kitu ukasema Unakuwa huyu kafanya kwa sababu ya kitu fulani, kumbe hicho amekuja Zari na yeye pia alikuwa hayuko sawa, alikuwa kwenye mudi fulani ambao akajikuta anaandika jumbe tofauti tofauti.
Yuko obvious.
Kwa mtu anakuwa anatafasiri kivingine.
Huyu hapa anasema kwamba Boss Lady ni tishio, wengine wanaposti maphotoshoot non stop.
Wakina nani? Akina Hamisa? Non stop.
Huyu hapa anasema kwamba Umeongea vizuri sana. Zari akiwa Tanzania, huyu mdada halali, kila muda anabadilika kuwa motivational speaker. Zari kaondoka kimya. Umgia saa kwamba you made my day hapo chacha. Habari ya mtaani, ndege wa Kwashako.
Habari ya mtaani,
Ndege wa Kwashako. Kwa sasa kwamba wa young and beautiful ametisha bwana.
Yuko vizuri. Mrembo mdogo na mzuri.
Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba Zari ni kiboko yao. Wa preach zote, but Zari atabaki kuwa Zari wa kwanza, atabaki kuwa wa kwanza tu. East Africa, West, South, North is the best. Kwamba East, West, South, North, Zari is the best.
Pote kusini, mashariki, kaskazini, magharibi, anabaki kuwa the bora.
Sasa anasema kwamba East or West, sijui nini is the best. East or West
Ni wimbo au ni msemo wa
huo ni nani kabisa.
Kwamba
inasema kwamba East or West, Kwamba East or West the home is the best.
North or South. Okay.
Dogo wewe.
Mimi najua, nilikuwa nakusikilizia, ndio maana kasema
Ujui. Huyo mwingine anasema kwamba ila we dada Zari akiwaga bongo anakuwa mchungaji, tena akisepa tu anakuwa mjuaji. Jina lako jambo hilo.
Kwamba akishaondoka na anakuwa mjuaji. Kwa sio ameshakuwa mjuaji.
Sana.
Mjuaji mbona katoto kapole jamani, afu akana makuu, mnakandama tu katoto ka watu mnakataki vitu kama hivyo. Wakati kenyewe akako hata hivyo.
Sasa kwamba I wish someone can tell her. Kwa sababu kwamba yani anything to associate her with Diamond Platnumz. Kwamba yani anything to associate her with Diamond Platnumz. Kwamba Tanasha anafanya kila kitu, chochote kile ili mradi tu aweze kuhusanisha kidogo na
hata jina la Platnumz. Watu wana mambo, wanatafuta tu sababu ndogo ndogo. Yaani mtu akafuta hata ile Platnumz anaweza akafuta mengine ikabaki Platnumz. Unaona Tanasha amemtaja Platnumz.
Sasa kwamba shavu ziko kama hazikueditiwa vizuri bwana. Wewe mwingine sasa kwamba dada sembe kwa ubora wake, kwa sababu kwamba zinafanya kae kama jamani. Huyu mwingine anasema kwamba mwishowe atanyonyoka nywele huyo bidada.
Kwa kutengeneza kwa kuweka ule mbwa nywele. Mwache apendeze bana, acheni kumwonea wivu. Mwache mtu enjoy maisha.
Mpe mtu nafasi.
Mpe mtu nafasi ya kuenjoy maisha.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.